Nimekuambia.
We.
Unararua bwana. Unararua nguo yangu bwana.
We. Wacha niwaambie.
Wewe mama unanikatia pesa.
My good peoples, welcome back to my YouTube channel. He's a girl Annita Dave. So guys, today is another day. I hope mko chonjo, I hope mko fresh barida. Today guys, nimekuja kutembelea ule kijana wetu Leonard. I think mnakumbuka hiyo jina. So nimemtafuta kwake kwa nyumba, nikamtafuta, lakini kuna kijana ameniabiriria kwa pahali anabebeanga na duthi, but nimeweza kumpata, sijamkosa, lakini nimempata hapa peke yake. And sioni duthi, but hebu tuanze na kumuuliza maswali ndivyo atuelezea kila kitu. So I hope guys mnafurahishwa na video zangu za latest zenye nimeweza kuweka, and I hope tutaendelea pamoja na nini. So guys, stay tuned with me. Sasa
Mimi niko salama Annita Dave. Ni vizuri sana kwa kukuja. Hata sikuwa na expect ama nitakuona leo. Mimi nimejaribu kufanya kazi. Mimi Annita Dave, unajua mahali mambo imefika, mi hata sijui nitasema nini. Nafikiria tu. Nakaa na watoto, wanauliza mama ako wapi? Unajua masaa ikifika ya kulala, haoni mama yake mchana hapatikani.
Na kwani duthi iko wapi? Kwanza nikukate kidogo.
Nilikuja
Naona umevaa vitu zako za kazi lakini duthi sioni.
Annita Dave, nilikuja na nduthi asubuhi. Nikabeba customer wa kwanza, wa pili, wa tatu. Nikaona tu nitafanya ajali tu. Mimi imebidi nipee kijana mwingine tunafanya kazi na yeye hapa, nduthi yake ni kama imeharibika. Mimi nikamwambia tu anileteage shilingi 300 watoto wangu wapate ya kukula.
Sasa wewe ukaange kwa nyumba na watoto sasa ama
Saa hii unajua ukiwa mwanaume hufai kukaa ati kwa nyumba ati hata kama uko na stress, at least unatoka toka na huku nje kidogo kidogo, unaongea na wawili watatu, unabeba wawili watatu hivyo.
unataka tu kurelax?
Lakini kwa leo imenilemea kabisa. Mimi niko na stress Annita Dave, sijui nifanyeje.
Nakuelewa.
Niko na stress. Sasa nilikuwa tu nimetulia tulia hapa kwa shade.
Juu nimekupata ukiwa umekaa hapa chini na shida, kwani nini inaendelea? Sioni duthi. Alafu kufika kwa nyumba juu si umesikia nimekuambia nilikuwa nakutafuta huko. Nimekutafuta, nimekutafuta. Nyumba naona imefungwa lakini hakuna mtu naona anielezee pahali unaweza kuwa, but kuna mmoja amejitokeza hapo akaniambia nikuangalia hapa na nimekupata, lakini Mungu ni mwema nimekupata.
Hiyo ni mzuri, Mungu atakubariki. Nimekuwa kwa nyumba masaa ingine.
Oh, ulikuwa kwa nyumba?
Nilikuwa kwa nyumba nikaifunga, mi nikatoka, nikafikiri nikuje hapa kwa stage ya Duthi, at least tuongee na mafans hivyo mdogo mdogo, waweze kunitia moyo.
Okay.
Maana niko na stress, kila mtu ananielewa story yangu venye kuko. Mpaka nashindwa nitafanyaje Annita Dave. Hata wewe tu na kuomba tu nisaidie, wewe unaweza sema aje?
Mimi by the way tunaweza kaa hapa ama watu watatupata hapa ama uko sawa kukaa hapa ama nikuulize?
Hapana, juu ya hii mambo unajua watu, unajua hii mambo tukiongea watu hupenda sana sana kwa, yani unajua watu watchingi mambo ya watu, lakini baada ya mambo mingi wacha tutoke hapa juu sitaki kila mtu anielewe chenye kinaendelea.
Juu wanaweza kuja hapo waanze kunini ashindwe nini inaendelea
Sasa tutafute mahali nikuelezee story habari kabisa.
yote. Na nikuulize kutoka hiyo siku bibi alitoka ama kuliendaje? Juu niliacha akiwa hajatoka.
Tulizozana na yeye kiasi, ikafika wakati bibi nikasikia tu sitaweza kukaa na yeye kabisa. Alikuja akatoa, nikampea nguo zake aende, na alidecide atoke aende. Sasa mimi venye nafikiria sijajua sana, lakini kulingana venye namfikiria huyu mtu ni kama hayuko kwa yule jamaa. Juu sasa nikuuliza Annita Dave, kuongea ukweli, huyu mtu anaonekana, yani nilienda nikapata ile chakula yenye nilikuwa nimepikia watoto ni kuna chipo. Mimi hiyo nyumba mimi sikununua chipo. Kwa hivyo kumaanisha kuuliza watoto, naambia mama yake ndiye aliwalete, kuonyesha huyo mtu ako hapa tu around, hayuko mbali.
Around.
Either pengine ako na yule jamaa.
Sasa unafikiria wewe uko kwa huyo jamaa ama?
Mimi naona kama anaweza kuwa kwa huyo jamaa. Juu sasa huyo mtu tabia zake pengine inaweza lingana. Ako
Mara ya mwisho ulimuona lini?
tangu hiyo siku tukosane na yeye na nimpee nguo zake, sijai muona mpaka wa leo.
Hujaimuona mpaka wa leo? Na sasa sasa wewe unaitaka tuisolve aje wewe? Unataka maybe Mrudiane ama unataka aje? Unajua nimekuja kuangalia ndivyo nijue yani unataka aje kwako.
Mimi kulingana na venye naona,
Tusimame hapa tu, si ndio?
mimi Annita Dave niko na stress juu anashinda akinipigia simu kila mara kila mara, naomba turudiane, naomba kurudi kwangu, ni pole, sijui nini. Haya, hii
Songe hapo ndo kidogo.
mambo imefikia mpaka wazazi.
Aha.
Na kwanza side ya kina mama yangu na baba yangu, wachana mama yake ama baba yake, hao ndio wamehuzunika sana juu hiyo tabia ni mbaya sana. Sasa kulingana venye mimi nimefikiria, hawa watu kulingana venye mimi venye naona hawa watu wako kimoja.
Na wazazi wake.
Hapa wako kimoja na ule mwanaume. Juu hakuna venye unaweza niambia naongea kitu anisikii. Hii mambo yote yenye amesababisha na bado mpaka saa hii najua ako huku tu within. Kama ako huku around juu.
Nikuuliza hapo, umesema mambo unapata chipo kwa ati watoto wanakula, wanakulianga nje ama unawachanga nyumba ukiwa hujafunga ama wanakuanga wapi sasa? Sijaelewa hapo.
Juu kwa sababu mi saa ile naenda nyumbani napatanga kuna chakula yenye sikuwa nimeacha na kuna mtu mwingine anaweza leta, kumaanisha yeye ndiye huletea watoto. Kwa hivyo
Na ukiuliza watoto wanasemaga aje?
kama kwanza huyu mkubwa sana sana ni kama anaambiangwa na baba, na mama yake asiniambie ama alikuwa huko.
Okay.
Kutumia kengine kadogo ananiambia baba, mama amekuwa huku. Kumaanisha huyu mtu hayuko mbali, ako hapa. Na mimi ukicheza na mimi Annita Dave, acha nikwambie. Sijui niongee ama nifanye nini juu
Ongea tu, ongea tu itoke.
Annita Dave. Naona hawa watu nitawarogesha.
Utafanya hivyo.
Wacha niwarogeshe, nijue sina bibi. Mambo ikae hivyo, nijue ni mimi na ni mimi. Juu nimefika mwisho.
Na nikuulize sasa, marafiki juu unaniambia wanajua kenye kiniendelea. Sasa wanakuambia wewe ufanye, marafiki wanakusuggest ufanye aje?
Njua sana sana hawa watu wa Nduthi. Hawa watu wa Nduthi sana sana kuongea ukweli wanafurahi, kuna wenye wanafurahi juu obvious unajua watu wa Nduthi wanapenda sasa ile boma inaharibika. Ukipatana ukibeba bibi ya mtu anakaribia anakushika namna gani? Anakushika namna hiyo. Sasa saa ile sasa unajua ile ni kitu iliingia kwa akili zao. Wao wanafikiriaga tu. Sasa ile boma imeharibika, wengine wanafurahi.
Sasa wanafurahia.
Kuna mwenye anakuambia wewe fanya hivi, jaribu kuongea, utafute mzee mwenye amepitisha miaka, muende mkae chini, msolve yale mambo, ndio hakuna mtu mwenye haezi kosa.
Kuliko sasa.
Lakini kulingana na ile stress niko nayo, hebu niambie kama ni si umeoleka?
Nimeoleka.
Bwanako usikia ako na hiyo tabia, kama no unaweza na uwe mwenyewe uende uwashike na uwapate, unaweza fanya aje?
We, mi hata sijui kenye naweza fanya, lakini naweza udhika kabisa. Alafu nikuulize, juu wewe ni wewe uliachwa kwa hiyo nyumba. Na kijana alikuwa anasema alikuwa anatengeneza hiyo kitanda. Kuna mahali kitanda ilikuwa imevunjika ama kulikuwa aje? Ni wewe uliachwa kwa nyumba, sikuweza kuingia kwa bed mimi. Juu usiku obviously ilifika ukaenda kulala. Ulipata kitanda ikiwa imevunjika mahali?
Mimi nilikagua hicho kitanda na hicho kitanda kikuwa kimevunjika. Unaona zile vitu zinaanza kugawanya mattress hivi ili isianguke, hiyo inaitanga kwa Kikuyu tunaitanga rwaro mwariro.
Oye, nimeiona. Kwa hakika mwalero. Oye, hiyo.
Sitaki kucheka juu mimi nashindwa nisemeje. Hiyo kitu si ile inaitwa kuvunjika, ni ile kudanganywa.
Oh, alikuwa anadaga.
Alikuwa ananidanganya.
Na juu tools zenye alikuwa anafanya kazi nazo ulizipata juu akitoroka, juu alitoroka obviously nilimwona akitoroka. Hakutoka na kitu yenye alikuwa amekuja kutengeneza nayo. Wewe ulipata kwa hiyo room kuna tools zenye alikuwa anatengeneza hiyo kitanda?
Hakuna kitu nilipata mpaka nikashindwa. Kitanda kweli, kuongea ukweli Annita Dave, kitanda inaweza undwa kweli na kucha.
Hapana. Shida hata kenye kilinishangaza mimi, kijana anasema alikuwa amekuja kutengeneza, si ndio? But hakuwa na nguo.
Kijana hakuwa na nguo. Hata mimi nikikwambia ukweli kabisa, socks yake moja ya right nilipata hapo hapo chini.
Tena. That means ile time uligogoga kwa mlango demu wako akatoka. That means time yenye aliachwa akivaa nguo.
Kutoka hiyo siku kitu cha kwanza mi hata hii kurundiana kwake mi nashindwa kwa sababu kama mtu hujui mtu vizuri na mkwenda mkapimwa, ningepata CD.
By the way.
By the way, that means
Sikupata CD. Ile si jacket, ile towel yangu yenye natumiaga, na hiyo siku nasikia vizuri, nilikuwa busy sana juu ya kazi. Hiyo kitendo sikuwa nimefanya hapo karibuni juu ya kushikana. How comes? Kinini yangu ya white naona bado imeshikana hiyo uchafu.
That means Alipanguza.
Alipanguza. Mi si ati mimi lazima nikwambie, mi hakuna haja ya kushinda nikikuficha ficha ati nikikwambia mara mimi nitakwambia ukweli venye kulie.
Ulienda.
Unajua bibi ni yangu, ni wangu. Na chenye kilitendeka mimi niliona yani kulingana na venye niliona hicho kitanda venye hiyo mambo yote yenye alikuwa anaongea ni uongo. Kwa hivyo mwanamke wangu ni malaya in short.
In short.
Na mimi sijui tutarudiana na yeye namna.
Juu huyu mtoto mkubwa ni mkubwa anaelewa mambo. Sasa mkikaa na watoto jioni, maybe ukiwaonyesha homework, maybe ukiwafanyisha homework. Wanafika mahali wanakuuliza mambo na mama yake ama kunaenda aje?
Sasa ile ndio ile kitu bado inanipea bado stress. Juu sasa nashindwa huyu mtu kulingana venye ananipeleka. Hata akiwa bibi yani kwako tu ukikaa na yeye tu naona tu ni kama kisuruali tu kimewekwa hivyo tu, mimi sioni kama ni mtu juu. Mtoto anakuuliza maswali. Mamangu ako wapi? Nasikia nikihuzunika juu mtoto hawezi mkalisha chini uanze kumwambia story za mama yake venye alifanya.
Alifanya.
Lakini nasikia roho yangu bado hairidhiki.
Mahali umenitajia mambo na kuroga. Wewe unaona hiyo kama kitu ni iko poa. Si unajua Biblia ijawahi itaja mambo na kuroga.
Anita, please. Anita. Please. Ile mateso inapitia Anita, sijui ama umeipitia mateso wewe. Si mbali ati kuniambia ati hiyo ni mbaya. Juu hata kama ni wewe, jiweke kwa hicho kiatu, ungejua hiyo kitu ni mbaya. Please.
Wewe una decide.
Mimi mahali nimefika Anita, sijui niendelee ama namna gani. Mimi wacha nikuambie kitu moja. Mimi nilishaamua penye nitafanya.
Utafanya. Sasa hiyo ndio kuamua.
Nataka watu waamue, eh? Watajua ama huyo bibi au huyo jamaa watanitambua mimi ni mwembu. Ile chenye nitawafanyia my friend. Yeah? Si uko hapa una ati turudiane nini nini nini. Wewe unaona kama mimi naweza kuwa niko mbaya, lakini utajua. Utajua mahali makosa iko. Ile siku wacha tu niende nilipe. Mimi pesa niko nayo. Na sitaki kuambiwa sijui sirudi hata siangalii nyuma. Mimi nikipanga nimepanga.
Mpango.
Hivyo ndivyo nitaenda kufanya. Sitaki kujua huyo jamaa mpaka ile nakwambia ile siku nitakupigia simu tu nikwambie kuja. Wewe ngojea tu. Mimi wacha mimi niroge, mtajua si ati namwekeleaga. Huyo jamaa mpaka ile siku atakuja apige magoti aniambie nimekubali na ni pole sitarudia. Hiyo ndio hiyo siku yenye huyo mwanamke atatia mpaka na akili.
Na sasa juu umemroga. Sasa alafu mwisho.
Sitaki kujua hata akitaka kufa.
Nikurudishe nyuma kidogo, kuna mahali umenitajia mambo na kuroga. Wewe unaona hiyo kama kitu ni iko poa. Si unajua Biblia ijawahi itaja mambo na kuroga.
Anita, please. Anita. Please. Ile mateso inapitia Anita, sijui ama umeipitia mateso wewe. Si mbali ati kuniambia ati hiyo ni mbaya. Juu hata kama ni wewe, jiweke kwa hicho kiatu, ungejua hiyo kitu ni mbaya. Please.
Wewe una decide.
Mimi mahali nimefika Anita, sijui niendelee ama namna gani. Mimi wacha nikuambie kitu moja. Mimi nilishaamua penye nitafanya.
Utafanya. Sasa hiyo ndio kuamua.
Nataka watu waamue, eh? Watajua ama huyo bibi au huyo jamaa watanitambua mimi ni mwembu. Ile chenye nitawafanyia my friend. Yeah? Si uko hapa una ati turudiane nini nini nini. Wewe unaona kama mimi naweza kuwa niko mbaya, lakini utajua. Utajua mahali makosa iko. Ile siku wacha tu niende nilipe. Mimi pesa niko nayo. Na sitaki kuambiwa sijui sirudi hata siangalii nyuma. Mimi nikipanga nimepanga.
Mpango.
Hivyo ndivyo nitaenda kufanya. Sitaki kujua huyo jamaa mpaka ile nakwambia ile siku nitakupigia simu tu nikwambie kuja. Wewe ngojea tu. Mimi wacha mimi niroge, mtajua si ati namwekeleaga. Huyo jamaa mpaka ile siku atakuja apige magoti aniambie nimekubali na ni pole sitarudia. Hiyo ndio hiyo siku yenye huyo mwanamke atatia mpaka na akili.
Na sasa juu umemroga. Sasa alafu mwisho.
Sitaki kujua hata akitaka kufa.